Hello. Shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Leah Amos. Ninakupenda na ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipatia tena nafasi ya kuweza kushare na wewe hiki ambacho nasikia moyoni mwangu kuzungumza na wewe wakati huu. Leo nataka niongee na wewe kwa habari ya uhusiano uliopo kati ya utu wako na mavazi unayovaa. Uhusiano wa utu wako na mavazi unayovaa. Watu wengi wamekuwa hawaelewi hili jambo, na ndio maana wakati mwingine tumekuwa si watu makini sana kwenye swala la mavazi. Yaani naweza nikavaa tu chochote na ninavyojisikia. Lakini mimi leo nataka nizungumze vile ambavyo vazi lina nguvu katika kukutambulisha wewe ni nani. Vazi linamtambulisha mtu yeye ni nani. Sasa watu wengi kwa sababu hawajui hilo, ndio maana wao wanavaa tu. Sikiliza nikwambie, tangu tulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tangu wakati ule kuna ukurasa mpya wa maisha ambao tuliuanza. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3, utakuta story pale Yesu anazungumza na mtu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemo. Huyu alikuwa ni Farisayo. Na kuna wakati alimwendea Bwana Yesu akaanza kuuliza maswali kadha wa kadha kwamba mwalimu, najua wewe umetoka kwa Mungu, maana hakuna mtu anaweza kafanya vitu unafanya isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Katika kule kuongea kwao ama katika ile mazungumzo yao, Yesu akaanza kumwambia Nikodemo, sikiliza nikwambie Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa Roho hawezi kuurithi uzima wa milele. Nikodemo akamuuliza swali Bwana Yesu, anawezaje mtu akiwa mzee kuzaliwa mara ya pili? Je, aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu akamwambia, wewe umekuwa mwalimu wa Torati alafu wewe mwenyewe huyajui haya? Baadaye Yesu anamwambia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, na yeye mwenyewe pia amekuwa kiumbe kipya. Najaribu kuzungumza haya yote ili unielewe kitu gani najaribu kuongea na wewe au nataka uelewe. Sisi ni watumwa wa Yesu Kristo. Mtumwa siku zote ni mtu anayefanya mapenzi ya Bwana wake. Narudia tena, mtumwa siku zote hufanya mapenzi ya Bwana wake. Mtumwa huwa hajiamulii tu la kufanya, hapana. Kuna vitu tunaweza tukavipenda, lakini kwa sababu tuna Bwana wetu tungevipenda sisi kwa matakwa yetu, lakini kwa sababu tuna Bwana wetu, lazima kila tunachotaka kukifanya tuwe na swali hili: je, hiki ninachokifanya kinampendeza Bwana wangu? Ndivyo Bwana wangu alivyoniagiza kufanya? Ukiwa unajiuliza swali hili tena na tena, utajikuta hata kwenye kufanya kwako mambo au katika utendaji wako wa mambo unakuwa mtu makini sana, si mtu anayeenda ovyo ovyo au kiholela holela. Na utaniambia, Pastor Leah nataka kusema nini? Tangu tulipomwamini Yesu alituanzishia ukurasa mpya wa maisha. Na tangu wakati huo tumekuwa watumwa wake, lakini sio hivyo tu, tumekuwa wanafunzi wake. Agizo ambalo Yesu aliwaachia mitume, aliwaambia enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Maana yake mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Awe mchungaji, awe sijui nani, awe mshirika, wote ni wanafunzi wa Yesu. Na ndio maana hata watumishi wa Mungu na sisi kuna wakati tunakaa na tunajifunza kwa wengine. Kwa nini? Hakuna mtu atafika mahali akasema mimi nimetosheka, najua kila kitu. Hakuna. Anayejua kila kitu ni Mungu. Hata kama mtu awe na huduma kubwa vyovyote alivyo, hawezi kusema anajua kila kitu. Mtume Paulo anasema tunafahamu tu kwa sehemu. Kama tunafahamu kwa sehemu, maana yake bado ni wanafunzi, tunahitaji kuendelea kujifunza kila itwapo leo.
Na kile kidogo ambacho mtu unakuwa unakifahamu ndio hicho unasimama nacho na unakisema, na mwingine anabarikiwa, lakini wote ni wanafunzi. Sasa basi, napokwenda kuzungumza kwa uhabari ya mavazi na utu wako vile ambavyo vinahusiana kwa karibu. Tunapozungumza kwa habari ya mwanafunzi, ninapokwenda kuzungumza kwa habari ya mavazi, acha nitolee mfano wa mwanafunzi wa kawaida na mwanafunzi wa Yesu Kristo. Mwanafunzi popote anapokuwepo, kitu kinachomtambulisha kwamba yeye ni mwanafunzi, cha kwanza kabisa huwa ni vazi lake. Mwanafunzi hata kama na umri mdogo, asipovaa vazi la uniform, konda anaweza kamdai nauli ya mtu mzima tu kama kawaida, otherwise amuonyeshe kitambulisho. Lakini anapokuwa kwenye uniform atalipia 200 na konda hata kwa maswali yoyote. Kwa nini? Kwa sababu lile vazi alilolivaa linamintroduce, linamtambulisha yeye ni nani. Kwa hiyo hata kipanda kwenye daladala, hata akiwa barabarani anatembea, vazi linamtambulisha. Kila mtu atasema yule ni mwanafunzi. Na wewe mwanafunzi wa Yesu Kristo, vazi linakutambulisha. Kila vazi unalolivaa huwa lina maana yake. Kuna vazi ukivaa, hata kama wewe sio kahaba, mtu akikuangalia tu atasema huyu ni kahaba anajiuza. Kwa nini? Yani vazi ndilo limemfanya aseme wewe ni kahaba. Hata kama wewe sio kahaba kwa asili, wala hauna hizo tabia za kikahaba, lakini kuna vazi ukilivaa tu mtu akikuangalia anasema tu yule ni kahaba. Yani hahitaji kuwa na maswali mengi, ana majibu tu kwamba yule ni kahaba. Kuna vazi ukilivaa hata usipomwambia mtu mimi ni mchungaji, yani kuna namna tu ukivaa mtu akikuangalia anasema kwa vyovyote yule tu atakuwa mtumishi wa Mungu, kwa vyovyote tu yule atakuwa ni mchungaji yule. Hujamwambia mimi ni mchungaji, lakini vazi limekutambulisha. Na kuna vazi ukivaa mtu anasema yule kwa vyovyote ni mvuta bangi. Maana unajua kila tabaka la watu lina namna yake au lina aina yake ya mavazi. Na kuna mavazi ukivaa mtu atasema huyu ametoka kufiwa muda sio mrefu, kwa sababu kuna mavazi pia ya mtu aliyetoka kwenye msiba. Na kuna vazi ukilivaa mtu atasema huyu ametoka kuolewa au anakaribia kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu kila vazi huwa linasimamia kitu fulani. Hivyo basi, kama mwanafunzi wa Yesu, hutakiwi kuvaa tu kila vazi linalokuja mbele yako kwa sababu unakwenda na fashion au unakwenda na wakati. Hapana. Unatakiwa kuangalia mavazi yenye staha kwa ajili ya thamani yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya Bwana wako ambaye ni Yesu Kristo. Kuna vitu si dhambi, lakini kwa kulinda heshima yako na kwa kulinda thamani yako na kwa kulinda thamani ya Bwana wako, heshima ya Bwana wako aliyekununua juu ya msalaba, kuna vitu itakubidi kuviepuka hata kama ulikuwa unavipenda. Kuna mavazi itakulazimu kujitenga nayo hata kama pengine ulikuwa unayapenda, kwa kulinda tu heshima yako. Vazi linaweza likakudharaulisha kabisa na likakushushia thamani yako kabisa. Leo hii hata mtu angekuwa ni kahaba na tabia za ajabu ajabu, kuna vazi akilivaa litastiri, hata hakuna mtu anaweza kujua ni kahaba kwa namna alivyovaa. Kumbe vazi linaweza kudhalilisha utu wako, na vazi hilo hilo linaweza kuheshimisha utu wako. Hasa hapa mtoto wa kike. Nizungumze tena na watoto wa kike. Mimi moyo wangu siku zote umekuwa na uchungu kwa ajili ya mabinti, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na siku zote wanatamani watoto wa kike waweze kutambua thamani yao, ili kesho tutengeneze wanawake bora, ili kesho tutengeneze kizazi kilichobarikiwa, ili kesho tutengeneze kizazi ambacho kinajielewa na kujitambua. Mtoto wa kike, uzuri wako hauonekani kwa sababu unavaa nguo za kujidhalilisha. Unajua wasichana wengi wamekuwa na mentality fulani ambayo sio sawa. Wanadhani akivaa akaonyesha onyesha maumbile yake, akacholesha cholesha maumbile yake kwamba ndio uzuri wake unaonekana. Wewe ni mzuri hata usipovaa nguo za kujidhalilisha, uzuri wako uko pale pale. Na kwa taarifa yako, kitu ambacho nimekuja kugundua, Wanaume walio wengi kwa binti anayevaa nguo za kujidhalilisha wanapenda tu kumtumia kwa starehe zao kwa kitambo na wamwache. Lakini mtu anapofikiria ishu ya kuweka mke ndani, hapo anachoangalia cha kwanza ni tabia. Na tabia ni pamoja na aina ya mavazi unayovaa. Hakuna mtu ataokota mtu anavaa vinguo vya ajabu ajabu aseme wewe ndo nataka kuwa mke. Wewe unapovaa nguo za kujidhalilisha watu watakuwa na tamaa tu na wewe kwa ajili ya kukizi matamanio yao ya mwili kwa muda kama na wakudampo. Yaani utakuwa tu kama vile natumiaga unasema unakuwa tu kama jamvi la wageni, kwamba mtu akiwa na mahitaji yake, matamanio yake, apite hapo akuchezee na aondoke. Na hautaona mtu anayekuja kutaka kukuoa, kwa sababu mtu hawezi akaoa mtu anayevaa nguo za kujidhalilisha. Kwa hiyo mtu anapofika mahali anahitaji kuweka mke ndani, ataangalia moja naye mwanamke mwenye staha, anayejiheshimu. Na moja ya kujiheshimu kwa kweli ni pamoja na kuvaa nguo zinazostiri mwili wako. Binti, vaa nguo zinazostiri maumbile yako, na bado uzuri wako uko pale pale. Na kwa taarifa yako, ukivaa nguo za kujiheshimu, hata unapopita huku nyuma watu wanajadili. Wanasema kama kuna mtu amezaa, huyu aliyemzaa huyu binti amezaa mtoto. Na kama kuna binti amelelewa, huyu amelelewa. Kila unapopita unaacha harufu ya sifa njema unapovaa nguo za kujistiri, mtoto wa kike. Kila unapopita huacha watu wakikujadili kwa mema na kujadili mema juu ya wazazi waliokuzaa. Kwa hiyo usilidharau swala la mavazi na ukavaa tu kila unachokitaka. Mungu wa mbinguni akubariki unapochukua hatua na kuyafanyia kazi haya, hasa watoto wa kike na watoto wa kiume hali kadhalika. Mtoto wa kiume, vaa nguo za kujiheshimu, za kujistiri. So unatuvalia nguo imelegea huku makalioni mpaka nguo ya ndani inaonekana. Hiyo ni kuonyesha we mwenyewe hujitambui, na hiyo ni kuonyesha we mwenyewe hujiheshimu na wala hujui thamani yako. Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Amen.